Ya wana haki ya kutamba kwa namna ambavyo hao akili yao ilivyo hapa, lakini kimsingi dunia imekwenda kutambua haya matamasha. Malengo makubwa ni kuonyesha mashabiki na wapenzi aina ya usajili ambazo timu walizofanya. Juzi tulikuwa na tamasha la Simba kwa maarufu sana Simba Day. Jana watani wetu walikuwa na tamasha lao,
Yanga Day.
lakini hivi ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Muulize mwanadamu yote mwenye akili timamu aliyefuatilia matukio yote mawili, atakwambia tukio gani linastahili kuwa tamasha la klabu kubwa.
Sasa wewe tufanye ndo na akili timamu, ndo tuambie sasa. Nyinyi mliingia.
Tamasha la Simba lilikuwa bora zaidi kuliko tamasha la watani.
Kipengele gani cha Kisugu?
Moja, ubora wake tamasha la Simba linakwenda kwenye ubunifu,
Kwa hiyo Yanga hawakuwa na ubunifu kuingia na
na ndio maana lazima niseme, jana wakati nakaa napita kwenye peji za kijamii nikasoma peji ya rafiki yangu mwandamizi Edo Kumwembe, akasema kuna muda dunia ilikuwa inafanya makosa ya kumfananisha Cristiano Ronaldo na Messi. Akaishia hapo, akasema sitaki kuendelea hilo. Lakini leo Tanzania wanaendelea kufanya makosa kumlinganisha Ahmed na watu wengine katika idara yake ya usemaji.
kwa utofauti wa Ahmed nini? Kwa sababu hata kama pia aliingia na ubunifu.
Kwa hiyo hapo ni utofauti mkubwa, na ukitaka kujua utofauti mkubwa, sisi tunakwenda tamasha zaidi ya 17, 18, 19.
Upi sasa?
Wenzetu wana tamasha la ngapi?
Sawa.
Ngoja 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 Mavara, twende taratibu.
Taratibu.
Maana yake kwenye tamasha hapa kuna mkubwa ameanza kwa ubunifu mkubwa, alafu tamasha la kwetu limenogesha, tumekwenda kuwatambulisha wachezaji. Tamasha la wenzetu wamekwenda kutambulisha majina,
Kwani wale walikuwa si wachezaji?
na bahati mbaya zaidi tamasha la wenzetu wamekusanya wasanii, wakaona wasanii wote hawajatenda haki, wakamleta ndugu yangu Mzize, ndo aliokuja kunyanyua wasanii kuliko wasanii wengine.
Sasa Mzize alikuwa
Ngoja tu taratibu, ngoja ngoja, na kuonyesha tofauti, na kuonyesha tofauti.
alikuwa ananogesha Kisugu. Utofauti.
Mzize ni mchezaji, amekuja pale kutambulishwa kama nani? Mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans. Lakini watu wa Yanga baada ya kugundua wasanii tuliowaleta hawana mvuto, mashabiki wa Yanga hawajaenjoy, wakamlazimisha Mzize, toka kwenye fani yako sasa njoo. Wakaona hatujafaidi, nani tutamleta steady show?
Sasa
Wakamweka mdogo wangu Mohamed Hussein Tshabalala.
Zimbwe Junior akatema uno. Lakini si kunogesha Kisugu.
Ngoja.
Mbona kuna roho mbaya Kisugu?
Dhamira ya kunogesha, na ndio maana walileta wasanii. Wasanii walikuja kazi yao kufanyaje? Kunogesha. Wachezaji walikuja kutambulishwa ili mashabiki na wanachama wajue kwamba hawa ndio wachezaji wetu. Maana yake ilitakiwa Mzize aongezwe posho kwa siku ile, kwa sababu amefanya kazi ngapi?
Wakati
Mbili. Tshabalala aongezwe posho, amefanya kazi ngapi? Mbili. Mdogo wangu Shabani Kibwana akakataa, akasema mimi sichezi kwa sababu sio kazi yangu.
Kisugu, lakini uone kama ulikuwa ubunifu.
Mavara ngoja, Mavara ngoja, Mavara, kuna vitu unaweza kutetea Mavara, usivitetee uwezi Mavara.
Ulikuwa ni ubunifu Kisugu. Ulikuwa ubunifu. Unapiga nyundo.
Hii ni logic.
Kwa alipuyanga.
Unapokwenda kwenye tamasha kuna utaratibu unapanga. Wao walitoa ratiba zao za kuwatambulisha kwamba atakuwa msanii huyu na msanii huyu. Sisi ndio mamasta kuandaa hayo mambo. Kwenye matamasha ya Simba sisi tunafanya vitu viwili mpaka vitatu Mavara.
Ubunifu
Leo hii ingieni kwenye mitandao ya kijamii, mtafuteni mkurugenzi wa Ngorongoro akwambieni thamani iliongezeka watalii katika mbuga yake baada ya Simba kwenda kufanya hilo jambo. Maana yake nini? Maana yake tumekwenda kulisaidia taifa kuingiza mapato kwenye nchi hii. Sisi hatufanyi tamasha ya kitoto kama ile kula mbakishie baba.
Kisugu.
Ngoje sio Kisugu, nisikilize.
Sasa tunakuuliza Kisugu.
Wewe umecheza ile michezo zamani kula mbakishie baba. Unakusanya michanga alafu unaweka mti pale katikati. Atakayeangusha wewe umecheza.
Asikumbuki bana kitu zamani.
Huwezi kukumbuka kwa sababu umri wako mdogo Mavara.
Wewe umecheza.
Kwa hiyo lile tamasha La Yanga lilikuwa kama kura mbakishie baba.
Unazungumzaje ule ubunifu wa Ally Kamwe ambao aliingia na wale wazungu kwa violin pale? Huoni kama ilinogesha ilikuwa?
No, no. Mavara, kama unataka kusimama kwenye timu yako simamia hilo. Bro, Simba unajua?
Na timu yako? Simba najua Simba.
Hivi unaweza kuamini mimi kwa mara ya kwanza kuna baadhi ya watu kumshuhudia Simba live wameenda kumshuhudia juzi uwanja wa Uhuru. Unashuhudia, unakubali unakataa?
Sasa hata mimi
Maana yake tunakwenda kuamsha vichwa vya watu ambao wameshindwa kuwashuhudia Simba live, wamekwenda kufanyaje? Kuwaona. Mavara, watu wanatoka Dar es Salaam wanakwenda Ngorongoro. Watu wanatoka Dar es Salaam wanakwenda Mikumi. Lakini Simba asema hapana, njoeni uwanja wa Uhuru Je kuona Simba.
naona Simba. Na akawekea kibonzo pale bosi anamshika shika shauri.
Lakini baada ya kumaliza tukaenda kuwatambulisha wachezaji wenzetu. Baada ya kumaliza wakaenda kutambulisha majina. Leo nataka niwaambie mashabiki wa Simba wasiingie kwenye mkenge.
Mkenge upi tena Kisugu?
Yuko mchezaji anaitwa Simba nani? Karesto anamuita yule. Karesto katoka ligi gani?
Ya South Africa.
Kuna mchezaji anaitwa Shalulile katoka ligi gani?
Ya South Africa.
South Africa ligi yao ina timu 16.
Ndio.
Fanya maksimamo. Kila timu ina wachezaji 25, piga 25 mara 16. Unapata watu zaidi ya 800. Twende kwenye takwimu sahihi. Karesto kacheza ligi ya South Africa, Shalulile kacheza ligi ya South Africa. Katika watano bora waliochaguliwa kwenye ligi ya Afrika Kusini, MVP kugombea ili mmoja apatikane, nitajie wachezaji watano. Shalulile alikuwepo? Karesto? Ongea mike.
Alikuwepo Kisugu.
We vipi?
Sasa wewe ndio muongeaji bwana Kisugu.
Mavara, usiogope kwa sababu watakuwa wawiti kwenye place. Fanya kazi yako ili mradi uweze kwenye place. Mimi nakwenda kwa takwimu.
Sawa Kisugu. Nimekuelewa.
Maana yake kwenye ligi ya South Africa mwaka huu uliopita Karesto alishiriki, Shalulile alishiriki. Katika wachezaji watano bora waliochaguliwa, Karesto alichaguliwa, Shalulile alionewa. Washabiki wa Simba wasiingie kwenye mtego. Kuna tofauti kubwa kati ya jina na mchezaji.
Wewe unataka kusemaje?
Wakaenda kumchukua refa wao yule, ili mradi Shalulile aonekane, wakaenda kupewa penalty ya ujanja janja. Wewe kuona kama offside. Aje mwanadamu wote tukachambua sheria 10 katika sheria namba 11 kama ile offside.
Kwa hiyo ilikuwa sio penalty. Lakini Kisugu, uzungumzie dakika 90.
Lakini acha hiyo. Sisi tuna mchezaji Ibrahim Doumbia.
Teka la boli. Ndio huyo sasa anamzungumzia sana.
Ligi ya Mali na timu 18. Nani mfungaji bora?
Ndio tupe data sasa.
Ibrahim Doumbia.
Teka la boli.
Magoli 17. Assist 5. Historia na rekodi inasomeka. Miaka 17 iliyopita kwenye ligi ya Mali hakuna mwamba aliyewahi kufikisha idadi hiyo ya magoli aliyefunga Ibrahim Doumbia.
Acha wewe. Ulimuonaje yule Ibrahim Toure sasa?
Wao kuna mchezaji ukitaka kumuona unamuona ndevu tu hivi. Muza Kawa kutoka Saudi Arabia.
Mikoi Kisugu. Mambo vipi?
Mambo mazuri Mavara. Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Nimeamka salama nikiwa na afya njema Jumatatu nyingine. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kutumia nafasi hii kuendelea kumuomba Mwenyezi Mungu ili kuwapa afya njema wale ambao wenzetu wameamka sina afya njema.
Bana, hivi watu wanaulizaga hii miwani ya macho kweli au
Ya, ni miwani ya macho, ni miwani ya macho na miwani kwamba miwani ina thamani kubwa.
Ya shilingi ngapi?
Hii miwani ukiona thamani yake, unapomuona Nazareti Upete, alichovaa kuanzia mguuni, suruali yake na shati yake, chochote thamani utakayopiga bado haijafika thamani ya hii miwani.
Shilingi ngapi? Kabisa.
Mungu shahidi.
Kabisa.
Lakini kwa sababu kavaa Kisugu mnachukulia poa.
Mnachukulia poa.
Kama angevaa mtu mwingine mngesema thamani ya hii miwani. Lakini hii miwani mkitaka risiti niwape. Thamani yake ni 680,000.
680,000.
Yes.
Bana, sawa, tukamilishe hapo. Weekend bana ilikuwa murwa kabisa pale uwanja Uhuru, tamasha lenu na wananchi pale. Shughuli iliona. Jana tulitazama mpira pia, lakini uliona namna sajili zao ambao wametamba sana. Ulionaje bula?